Ama shindano la Miss Barmaid. Hivyo kama mamlaka ya serikali linatoa pongezi hizo kwa sababu waandaaji hawa wana baraka za baraza na hivyo wamefanikiwa kuzingatia taratibu zote mahususi ambazo wanatakiwa kuzitekeleza kabla ya kuandaa shindano. Baraza katika kuhakikisha kwamba tukio hili linafanyika kwa kuzingatia taratibu hizo limekuwa bega kwa bega na wadau hawa, kwa maana ya kampuni ya Madam Linda Promoters ambayo kimsingi inalenga kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaondoa dhana potofu ambayo imeanza kujengeka katika jamii kwamba binti anayefanya kazi ya uhudumu katika baa kwamba huyo ni mtu ambaye ni wa daraja la chini, ni mtu ambaye hathaminiki katika jamii. Hivyo sasa kama serikali tumeunga mkono jitihada zinazofanywa na Madam Linda Promoters kwamba sasa tuondoe dhana potofu ambayo imeanza kujengeka katika jamii zetu kwamba mhudumu wa baa ni mtu ambaye ana thamani ya chini, ni mtu asiyethaminiwa katika jamii zetu. Katika hilo hudumu ifahamike kwanza kwamba, naomba ifahamike kwamba mhudumu wa baa anafanya kazi zake kama mwajiriwa kama ilivyo katika taasisi zingine ama mamlaka zingine za umma ama binafsi. Na katika shughuli hiyo kuna kipato kinapatikana, kwa maana ya kwamba kuna ujira, mwisho wa siku anaondoka na ujira. Sasa kupitia ujira huo mhudumu huyu anamudu kuendesha maisha yake ya kila siku, lakini pia bado anaweza kufanya shughuli za maendeleo mbalimbali. Na itakumbukwa kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii ya sita imetoa kipaumbele katika eneo la sanaa kwamba itatengeneza mazingira wezeshi, mazingira rafiki na kutoa fursa kwa wadau wote wa sanaa nchini kuhakikisha kwamba tasnia hii inatengeneza fursa za ajira. Hivyo sasa wadau waandaaji wa shindano hili la Miss Barmaid wameona kwamba hapa pia ni fursa kwao kuelimisha umma kwamba kupitia shindano hili tuondoe ile dhana potofu ambayo imejengeka kwenye jamii. Hivyo sasa baraza linatoa wito kwa wadau mbalimbali, sekta za umma na sekta binafsi, kuendelea kuunga mkono jitihada za Madam Linda Promoters ambaye amekuja na wazo ambalo litatengeneza ustaarabu katika jamii yetu, kwa maana ya kwamba ile dhana potofu itakapokuwa imeondoka kwenye jamii zetu, basi kumbe huyu mhudumu wa baa ni mtu ambaye anatakiwa kuthaminiwa na jamii, na eneo hili pia linatengeneza fursa za ajira, na bado kupitia fursa hiyo unaweza ukafanya shughuli za maendeleo, shughuli za kiuchumi, na zaidi baraza linaendelea kutoa wito kwa wadau kwamba tuunge jitihada za serikali mkono kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa ni sehemu ya kuwezesha ufanisi wa tukio hili, ufanisi wa shindano la Miss Barmaid hapa nchini. Na itafahamika kuwa kwamba waandaaji hawa wanalenga kupanua wigo wa kiutendaji kwamba tukio hili litaanzia Dar es Salaam Kama ilivyoelezwa hapo nyuma kwamba litafanyika tarehe 27 mwezi wa 11, lakini bado wanalenga kwenda kuwafikia Watanzania katika maeneo mengine. Kwa mfano, tumesikia kuna mkoa wa Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya na kadhalika. Hivyo kama mamlaka ya umma tunaendelea kusema kwamba tuko pamoja na wadau wetu na serikali pia itaendelea kuunga mkono jitihada zinazotekelezwa na wadau, na zaidi tuwaombe wadau kuunga mkono jitihada za mdau wetu ambaye kimsingi ameandaa ni tukio la msingi kweli kweli. Maana ifike hatua sasa wahudumu wa baa watambulike kama watendaji ama wafanyakazi rasmi, kwa maana ya kwamba sasa iwe ni sehemu ya kutengeneza fursa za ajira na kipato kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Zaidi, Baraza la Sanaa la Taifa linaendelea kupongeza jitihada hizo na kuwashukuru sana wadau hawa ambao wamethubutu kuja na wazo ambalo litaleta mabadiliko chanya katika maendeleo na ustawi wa jamii yetu ya Tanzania. Asanteni sana.